Baadhi ya wajasiriamali wa mikoa ya Rukwa, Katavi, Mbeya, Njombe, Iringa na Ruvuma wameiomba serikali kuwahamasisha na kuwashawishi Watanzania kupenda kutumia bidhaa ambazo zimetengenezwa na wajasiriamali wa Kitanzania ili kuinua uchumi na kipato cha wajasiriamali hao. Hao wamesemwa na katika viwanja vya bustani ya jiji la Mbeya katika maonesho yanayoendelea na kushirikisha wajasiriamali kutoka mikoa ya kanda za nyanda za juu kusini. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo kutoka mkoani Mbeya.
Ubunifu wa bidhaa nyingi za wajasiriamali umeendelea kuipa heshima Tanzania ndani na nje ya mipaka. Matokeo yake Watanzania hawana utamaduni wa kupenda vya kwao.
Kwa kweli mwamko ni bado Watanzania hawajakubali kutumia vitu vinavyosindikwa na wajasiriamali, badala yake wanapenda kutumia vitu vinavyotoka nje.
Tumekuwa na ile kasumba ya kwamba kila kinachotoka nje ya nchi ni bora kuliko vilivyoko ndani.
Tanzania wanadharau vya kwao kwa sababu kwanza hawajiamini, ingawaje uwezo wenyewe wanao, kama ndivyo nilivyo hivi.
Kauli yangu ninawaambia kwamba wale bidhaa ya Tanzania ni bora. Ndio tunawafundisha wale bidhaa ya Tanzania, maana tunawafundisha jinsi ya kulina asali na jinsi ya kufuga nyuki ili wale asali ya Tanzania au bidhaa iliyotengenezwa na Watanzania wenyewe. Tuachane na kununua vitu vilivyotoka nchi za nje.
Aidha, shirika la viwanda vidogo SIDO limeandaa maonesho ya wajasiriamali ili kuonesha kuwa Watanzania nao wamethubutu kutengeneza bidhaa ambazo tayari zimeonesha kuwa zina ushindani duniani.
Ni kwamba mtu ana uhakika wa kutunza mazao yake zaidi ya miaka 20 bila kuathiriwa na wadudu wa jinsi yoyote ile. Hii ni teknolojia mpya kwa maana ya hii silos ni.
Kwa hiyo Watanzania tuomba watumie vitu vyetu vya Tanzania, maana vina ubora na unaweza ukajitibu bila kutumia dawa aina yoyote kwa kutumia vitu vyetu vya Tanzania.
Ndio, tutakuwa ni msaada mkubwa kwa sababu baadhi ya spare tunatengeneza, tunaweza kuzitengeneza hizo spares ambazo tutashirikiana nao kuweza kufanikisha malengo ya serikali na taifa kwa ujumla.
Shirika la viwango nchini TBS ambalo limefungua ofisi zake kila kanda hapa nchini liko tayari kuwasaidia wajasiriamali wa Kitanzania kuzipatia viwango bidhaa zao ili wainue uchumi tarajiwa wa viwanda nchini.
Sisi kama shirika la viwango kanda ya Nyanda za Juu Kusini tumejikita vizuri kuweza kusaidia wananchi, wazalishaji wadogo na wakati na wengine, ili kuweza kuzalisha bidhaa zenye viwango zitakazokuwa na ushindani mzuri katika soko la Tanzania hata nje ya nchi. Tunachoomba wananchi wazingatie maelekezo yote wanaopewa na shirika la viwango, kuanzia uzalishaji na taratibu zote zinazotakiwa kufuatwa za kisheria za nchi, ili bidhaa zao ziwe ni zenye ushindani mzuri kwa soko la ndani na nje ya nchi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi Inosache wa TBC.